Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji. Tupo tena ndani ya chumba cha siri. Tunakupenda sana sana sana, ndio maana kila leo tunakukaribisha uwe na sisi, usituache. Ukituacha sasa inakuwaje?
Hawezi kutuacha yeye.
Usituache, uwe na sisi tunavyoanza hapa mpaka tunapomaliza. Mwishoni pa tuna kama kawaida yetu, maombi lazima. Kwa hiyo ukiwa na sisi tukaomba wote pia ni vizuri kabisa. Karibu sana.
Amen.
Tumkaribishe Roho Mtakatifu akawe kiongozi wetu.
Amen. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Yesu. Sante Mungu kwa ajili yetu, sante kwa ajili ya mtazamaji, sante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu wa rehema tunaenda kukianza. Ninakushukuru e Bwana, sante kwa sababu uko pamoja na sisi. Lakini Mungu, tazama, sisi ni wanadamu, tunajua tu dhambi mbele zako. Naomba rehema kwa ajili yetu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji, utusamee tu e Bwana. Lakini Mungu nikuombe, tupe masikio ya kusikia neno lako. Bwana Yesu, tupe ufahamu tuweze kuelewa unachotuambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko mahali hapa, naamini kupitia Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, akawa kiongozi wetu kwetu sisi na kwa mtazamaji, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Barikiwe Irene.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina, karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe Irene. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Tunamshukuru Mungu ameendelea kututetea.
Kwa kinyonge mwana sana.
Amekuwa nasi haja eh?
Mungu amekutetea ndio furahi.
Of course nina furaha.
Amina.
Yeah, Mungu ni mwema kila wakati. Ametutetea, ametupigania. Tunaziona rehema zake kila uchao.
Wakati kabisa.
Maandiko letu la ufunguzi linatoka kitabu cha Yakobo 1:22 hadi 24.
Nasema iweni watendaji wa neno
Wala si wasikiaji.
kabisa.
Irene, watu tukisikia neno tukaacha kulitenda, hatuta nisemeje, hatutafanyaje, hatutakuwa.
Yaani si nisemeje, kwa kifupi naweza tusimfurahishe Mungu kwa sababu amesema tutende neno lake.
Okay. Alafu sisi hatuko ready kulitenda, kwa hiyo tutakuwa tumfurahishe Mungu.
Tunalisikia tunaliacha, au unapokea na acha. Kuna siku nilitoa mfano kama yule mtu umepewa chakula kizuri, umefungua vizuri kwa ajili ya ukibeba ukaacha hapo. Sasa utakulaje?
Ni sio utakulaje? Yaani ukienda huko utakula nini wakati chakula umekiacha hapo?
Utakula nini? Kumbe lazima
Okay, ukibebe uondoke nacho uende ukale. Okay. Kwa Mungu atusaidie kulitenda neno kuwe maisha, kwa sababu neno la Mungu ni dira ya maisha yetu, ni mwongozo wa maisha yetu. Kwa hiyo linatusaidia sisi kuelewa namna gani tunavyotakiwa kuenenda, si ndio?
Kabisa.
Mungu atusaidie neema ya kulitenda neno iumbike ndani yetu.
Na neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Tusipokula rohoni tunaweka sawa.
Ya, tutapata utapiamlo, utapiamlo wa kiroho.
Umeanza unaambia mimi mkorofi, umeanza ukorofi.
Ukiro unaitwaga huo. Huo unaitwa ukiro, utapiamlo wa kiroho.
Sawa. Kwa mtazamaji, Mungu anasema tulitende neno ama tuliishi.
Neno. Amina, ubarikiwe.
Kabisa. Amen.
Somo letu lina kichwa ni mwendelezo, lina kichwa kinasema unaweza kupanda kwa machozi. Hebu fungua Zaburi ya 126.
Leo ni sehemu ya pili hichi kipindi mtazamaji.
Ya, lakini fungua ile nani tupate maana. Zaburi 126:5-6.
Zaburi ya 126.
Tunaambiwa machozi ni ya thamani sana kwa Mungu pale yanapotolewa kwa upendo.
Neno Mungu nasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda.
Kwenda huko shamba sio kazi ndogo, lakini ukirudi una mambo poa, mambo yanaenda sawa.
Unanikumbusha zamani sana. Unaamsha saa 9 unaambiwa amka funga jembe la ng'ombe, unalishikilia shambani.
We acha Irene, acha, sio padogo. Kwa hiyo Irene, leo kichwa tulichonacho au kipengele tulichonacho ni wakati gani unaotakiwa kulia au wakati unaotakiwa kulia. Unajua kuna mambo Irene, tukiangalia kwenye ulimwengu tulionao, mambo mengi yanaweza yakakufanya ulie. Tutakuwa na mambo matano yanayotusababisha au yanayoweza kutufanya tulie.
Ndio.
Sasa niombe kwanza unisomee Mhubiri 3:4. Mhubiri 3:4.
2, 3.
Mungu anatutaka tulie. Kwa nini tulie? Kuna nini kinatusababisha tulie? Kuna mambo hayajakaa sawa.
Na Mungu anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati
Hebu ishia tu hapo hapo mtumishi.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ina maana huu wakati wa kulia una sababu yake.
Una sababu.
Huwezi kulia bila sababu. Na wa kucheka pia una sababu yake, lakini kwa sababu leo hatuna habari ya kucheka, sisi tu deal na wakati wa kulia. Irene, tunatakiwa kulia. Mambo matano ambayo yanaweza kusababisha tulie. Tunatakiwa kulia kwa sababu wanadamu wamemsahau Mungu au tumemsahau Mungu. Wanadamu wamemsahau Mungu au tumemsahau Mungu. Tunatakiwa kulia. Tunapoona mambo ya kimungu hayaendi sawa, sio wakati wa kufurahia, ni wakati wa kulia. Na tunalia Amina, barikiwe.
kwa kuomboleza. Wako wapi wanawake waombolezaji?
Ya, na hatupo leo.
Lakini sasa hivi hata vijana wapo ambao wanasimama kwenye zamu yao kuomboleza, kulia kwa ajili ya taifa, kulia kwa ajili ya vijana wenzao, kulia kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya elimu, lakini ni wachache.
Waomboleze. Ni wachache. Mimi naweza kusema hatupo.
Hatupo.
Wanawake waombolezaji hatupo. Wanawake tumebaki na maneno mengi, wivu wa kutosha, Matangazo mengi.
maneno mengi, Matangazo. Matangazo mengi. Nilikuwa nimeingia kwenye maombi, nafunga kwa ajili ya moja.
Nina ratiba ile, yani mambo mengi, lakini wanawake waombolezaji wale leo hawapo. Tuombe Mungu na ifanye kama prayer point, mwishoni ukumbuke turudi kuwa waombolezaji kama ambavyo neno limetuambia. Karibu Irene, naomba niirudie. Tunatakiwa kulia kwa sababu wanadamu wamemsahau Mungu au tumemsahau Mungu.
Sasa mimi hapo naweza nikakuuliza swali kwa faida pia mtazamaji. Hapo ni wote au?
Yaani
wote tumemsahau Mungu.
Kuna kitabu kimeandikwa wote wamepotoka.
Wote wamepotoka. Atakaye atakuwa kulia hapa ili hao warudi ni kina nani?
Yaani wewe ambaye umepata neema ya kuona kuna kitu hakijakaa sawa. Irene, tunaweza tukatoka mimi na wewe hapa. Nikaona yule dada kavaa vibaya, lakini wewe ukaona kavaa vizuri. Kuna kitu umeelewa hapa?
Kuna kitu nimekielewa hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikakujibu, mimi hapa sijamwacha Mungu. Mimi niko tayari kuomboleza, kumfanya huyu mwanamke naye asimame katika zamu yake.
Kulia. Amina.
Katika kuomba kwake.
Amina.
Na maombi. Maombi haya yana upana mkubwa sana. Unaomba nini?
Unamwambia Mungu aturudishe kwenye nafasi. Kama tumemsahau Mungu, lazima turudi tumkumbuke Mungu. Ina maana tuache yale yaliyotufanya tumsahau Mungu, turudi tutembee na yale ambayo Mungu anataka tutembee nayo.
Kuna nafasi. Kwenye nafasi ya kuitwa mtumishi, nafasi ya kuitwa mama, nafasi ya kuitwa baba, nafasi ya kuitwa mtoto.
Kila mtu kwenye eneo lake, nafasi ya utumishi eneo la ufalme wa Mungu. Pamekuwa kipengele kikubwa sana. Watu wa Mungu tumeliacha sana hilo eneo. Tumeliacha sana. Kwa hiyo sasa kama tumemsahau Mungu, atakuwa proud na sisi? Hawezi. Hawezi.
Kwa sababu Mungu ni roho. Anakutafuta, anakuta uko mwilini.
Hakuoni. Irene, anakutafuta anakukuta.
Uko mwilini. Hauko rohoni. Sababu Mungu ni roho, anataka turudi rohoni. Tuweze kumtafuta huyu Mungu vizuri.
Irene, tafuta Warumi 1.
Kama naeleweka.
Umeeleweka mtumishi? Tafuta Warumi 1:28. Warumi 1:28. Mimi ngoja nianze na Zaburi ya 9:17. Tuone hapa tunaambiwa nini. Tunatakiwa kulia kwa sababu watu wamemsahau Mungu. Zaburi inatuambia wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Rudia.
Wadhalimu, Zaburi ya 9:17. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu. Hapa tumeambiwa tunatakiwa kulia kwa sababu wanadamu wamemsahau Mungu. Sasa je, tuko tayari hawa watu waende kuzimu?
Hatuko tayari.
Hatuko tayari. Isome hiyo Zaburi, hiyo Warumi.
Warumi ngapi amesema?
Warumi 1:28.
Si nimeenda mbali sana.
Sorry.
Warumi 1:28. Neno Mungu nasema hivi: na kama walivyokata kuwa na Mungu, walivyokataa kuwa na Mungu katika Fahamu zao Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilivyofaa. Jamani, Kiswahili kinanishinda hapa, narudia mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa, wayafanye yasiyowapasha, yasiyowapasa. Kiswahili kigumu.
Lakini umeelewa maana, umeelewa. Ina maana walivyofanyaje? Hebu rudia, walivyo.
Nasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa.
Kwa hiyo lazima tulie kwa ajili ya watu wao.
Wafanya yasiyowapasa, wafanya yasiyowapasa. Kwa maana hiyo hapa ni
Wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo lazima tulie kwa ajili yao. Yaani Irene, sitamani mimi niende mbinguni wewe ubaki.
Sasa tutajuaje huyo mtu kama anafanya sofa?
Lazima ujue Irene, huu ulimwengu picha tunayo, picha tunayo. Utanigundua tu kwamba nipo lakini siko kwenye ile line. Lazima ujue, kwa sababu maneno yangu yenyewe yatakwambia. Maneno yangu tu ukinisikiliza zaidi ya dakika 2 3 mpaka 10 utajua hapa Huyu sio wa mbinguni, huyu ni
Hamna kitu. Au kwa vazi. Kwa sababu mtu anaweza kuvaa vazi mpaka akashangaa huyu vipi? Na siku hizi mama mtu mzima na mjukuu kabisa, lakini anavaa hizi hata hizi sio suruali, yani sio zinaitwaje?
Legging.
Inaitwa nini?
Legging.
Mtu amejichora barabarani anatembea, mama mtu mzima na mjukuu hivyo.
Yaani legging kwa maana inakushika mguu vizuri. Unacheka.
Wewe unajua mpaka majina.
Na
Si mchezo. Sasa kajiuliza huyo mtu ukimtafuta vizuri.
mi Irene ninachochora maeneo mengi.
Kwanza katika vazi lake ukimwangalia hivi vazi alivyolivaa hivi. Kajiuliza huyo mtu ana hofu ya Mungu ndani yake kweli?
Na anataka nini? Anatafuta nini? Ni vizuri tu. Unajua, yani Irene, tusiende huko. Bwana asifiwe. Fungua Warumi 2:4 hadi 5, wakati mimi nasoma Ufunuo 16:21. Narudia tena, tunatakiwa kulia kwa sababu wanadamu tumemsahau Mungu. Haya maandiko yanagonga umo. Hawa watu walifanya hivi, wakaziacha njia za Mungu, wakageukia njia zao, na Mungu akaona yani kuna namna anapata tabu, anatamani. Kuna andiko moja liko Mathayo, anasema hataki mdogo wa watu hawa apotee, si ndio? Kwa hiyo Mungu hataki tupotee, ila anapata shida, kwa nini tunafanya haya mambo? Nianze mimi, uanze wewe. Warumi 2 4 hadi 5.
Warumi 2:4 Na Mungu nasema hivi. Au waudharau wingi wa wema wake.
Ongeza sauti mtumishi.
Asema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake. Usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Wow, wow.
Mstari wa 5 anasema bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Umeuelewa huo mstari vizuri? Yaani hatuna haja ya kuongeza.
Mungu anakuangalia. Anakuangalia. Unafanya nini? Anaenda kwenye maombi. Wewe kweli umeenda kulia na mimi kweli?
Au ulikuwa na ajenda zako?
Kumbe nimeenda tu kwa ajili ya Kumbe unakuta ndio umetoka kwenye kama out.
Irene, naomba urudie hilo andiko.
Yaani nimetoka out.
Naomba urudie hilo andiko mtumishi.
Warumi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 5, neno la Mungu linasema hivi: au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue.
Hebu ishia hapo kwanza. Irene, umesikia neno lilivyo linachoma mpaka ndani ya moyo eh? Au waudharau wema wake eh? Ustahimilivu, ametuvumilia katika mangapi, lakini bado yote hatufanyi nini?
Mengi.
Hatuyaoni. Kwa hiyo natamani kuona no, tusiendelee kuwa huko. Hebu isome na ya 5 hiyo tuone.
5, neno la Mungu nasema bali kwa kadri ya ugumu wako Na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Upo Irene? Mbona napaogopa? Napaogopa. Napaogopa. Naomba mimi nisome Ufunuo 16:21. Maandiko yanasema, na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Nirudie au umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa.
Kwa sababu yeye ni Mungu na tabaki kuwa Mungu. Amesema hapana mwingine zaidi yangu mimi. Haya maandiko sijayatamka mimi mtazamaji, yapo hapa katika Isaya 45.
Yako
Ukisoma pale mstari ule wa 5 na wa 6 utaelewa Mungu kwamba yeye ni Mungu. Ngoja nisome mara moja kama naruhusiwa.
Soma, soma.
Amina. Isaya amekimbia wapi jamani?
Tunatakiwa kuililia dunia yetu. Bwana asamee jamii yetu iliyopotoka elimu. Tunayaona mambo hayatufurahishi.
Isaya 45 mstari wa 5, na Mungu anasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa Hukunijua.
hukunijua.
Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Umeona eh? Kwa hiyo yani tunajifaragua, watoto wa mjini wanasema tunajizima data. Yani Irene, Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Tunatakiwa kuililia dunia yetu.
Mimi hapa Ili somo ambaye lina maumivu au tuseme lina kama kichwa cha somo kinavyozungumza hapo. Kwa hiyo ukiendelea kufafanua vizuri kuna maumivu yapo. Kwa sababu gani? Sisi wanawake sasa hivi tumekuwa ni kelele nyingi. Tunakutana kweli, matukio ni mengi. Lakini unaweza kujikuta katika watu 200 pale tulikojikusanya au watu 100 au watu 300. Sidhani kama katika watu 300 kama wanafika 50 ambao wameenda kwa kumaanisha. Tunaenda kwa kumaanisha wote kweli?
50 umepeleka wengi.
Nimepeleka wengi.
50 umepeleka wengi.
Kwa sababu ukiangalia, sijui si hukumu na sitazame ndani ya moyo wa mtu, lakini mwangalie yule mtu ambaye ametoka kwenye kuomba, mwangalie maneno ambayo anakuzungumzia.
Ndio maana nimekwambia 50 umepeleka wengi.
Kwa hiyo sasa huyo mtu alikuwa yuko rohoni kweli? Anaongea nini tena? Sio kama tunaelewana hapo.
Nakuelewa.
Lakini tuangalia sasa hivi wanawake nguvu kubwa sana tumeielekeza kwenye kuvaa, kwenye kujipodoa, kwenye kula. Jiuliza wewe, maandalizi ya rohoni tumejiandaa kama tulivyojiandaa mwilini?
Hapana. Hata tunapojiandaa kwa ajili ya ibada, 98% ni za mwilini. 98 ni nguo, ni kiatu, ni makeup, ni nywele, ni jijiji, heka heka.
Hatupo rohoni.
Lakini kujua hata neno la kesho, kwanza nianze kujifunza mimi kusudi kesho mchungaji akaniongezee.
Huko hatupo.
Huko hatupo. Kwa hiyo ni sisi na mwili.
Lakini niambia hata saluni hata saa 5 usiku naenda saluni.
Lazima.
Sababu ya kesho kanisani. Niulize kesho kanisani ndo kufanyaje?
Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa ukiro, utapiamlo wa kiroho. Kwa hiyo sasa kama wewe umejiandaa 98% kwa ajili ya mwili, kusema hata dakika 2 basi, hebu nijue hili neno kesho linatoka wapi na lina maana gani?
Kwa sababu mara nyingi Kwa sababu mara nyingi tayari huyu mchungaji hapa anaenda kusimama pale madhabahuni tayari una neno ambalo unajua kabisa limekuongoza, ndio maana kuna hizi kalenda na kalenda zipo kila mahali.
Ndio,
Sasa ukajiuliza kweli umelipitia, umesema
Basi okay, una kalenda lakini sio kwamba uko mbali na umu. Unaweza ukajikuta katika yale uliyopitia. Mchungaji siku ya Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu anatujua. Anatujua kwamba tuna ukavu wapi. Kwa hiyo mtumishi akisimama pale, Anaachilia neno ambalo wewe jana umepita nalo na inawezekana ukulielewa. Kwa hiyo anavyoliachilia, analielezea, unashiba mtumishi wa Mungu. Lakini leo hicho kitu hatuna, Irene, hatuna. Sasa nini tufanye ili turudi kuwa na hicho kitu? Lazima tulie ili watu tuache kumsahau Mungu, tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kuililia dunia yetu. Bwana asamehe jamii iliyopotoka. Bwana tusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 2, tunatakiwa kulia kwa sababu dhambi inaongezeka. Irene, kila kukicha dhambi inaongezeka.
Tena sio ndogo.
Kila kukicha. Na hebu soma Timotheo wa pili 3:13.
Timotheo wa pili 3 hadi 13.
3:13.
Mpaka mwenyewe najicheka nilivyotamka. Na Mungu anasema lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganywa na kudanganyika.
Upo hapo. Tunatakiwa tulie.
Mbona unadanganywa na wewe unadanganyika?
Unadanganywa, unadanganyika. Tunatakiwa tufanyeje?
Mungu, hamna mahali ambapo limetubakiza.
Hakuna, Irene, mtumishi wa Mungu, hakuna. Limetukamata kila maeneo. Naomba na mimi nisome Timotheo wa pili huyo huyo 3:1 hadi 5. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Alo. Sisi na robo tatu ya dunia. Hizo tabia hizo.
Umeona?
Sababu kama ulivyosema kila leo dhambi zinaongezeka.
Kwa hiyo hawa watu Irene, kwa kweli hatuwezi kuacha kulia. Bwana akisamehe kizazi hiki. Namba 3, tunatakiwa kulia kwa sababu sisi kama kanisa hatuna uhai na pia hatuna uwezo. Sisi kama kanisa. Kanisa ni mimi na wewe Irene, uhai wala hatuna uwezo.
Mwenye uwezo ni Mungu tu.
Ndio.
Mwenye uhai ni Mungu tu. Kumbe ni lazima tumjue huyo Mungu. Ni lazima tumpende pia.
Ni lazima tumuelewe.
Lazima tumuelewe.
Na ili tumuelewe lazima tuzame hapa
kwenye maandiko yake. Kwa sababu maelekezo yote yako Tufanye nini ili watu wasome neno?
hapa. Soma Ufunuo. Soma Ufunuo. No, kwanza soma, lakini tumeipitia. Si ndio hiyo hiyo tumeipitia. Hebu soma Ufunuo 3:1. Ufunuo 3:1.
Ufunuo 3:1. Na Mungu anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko
Sardi
Sardi, andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba ya jua, na ya jua matendo yako ya kuwa una jina una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
la kuwa hai, Umekufa. Upo.
Hapo unatembea ukiwa mzima, lakini rohoni umekufa.
Haupo.
Haupo. Mambo yako yote yamekufa.
Tunatakiwa kulia kwa sababu kanisa hatuna uhai. Yaani wewe unajiona uko hai lakini Mungu haoni kitu, umekufa. Ndio kama kanisa la Sardi. Watu walikuwa na mambo tuliache kanisa la Sardi, Mungu alisaidie. Naomba usome Ufunuo 3:17.
Na mimi nitasoma Timotheo wa pili 4:3-4.
Ufunuo 3:17 na Mungu nasema, kwa kuwa wamesema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, naye hujui ya kuwa wewe u mnyonge na wenye mashaka na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ni kweli hapo?
Ndiyo. Sijafunua mimi.
Mpaka 18.
17 tu.
Ah, sawa.
Hebu rudie vizuri mtumishi wa Mungu.
Asema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Okay. Basi na mimi ngoja niongezee hii Timotheo wa pili 4:3-4. Timotheo wa pili 4:3-4, maandiko yanasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Aili, naomba nirudie hili andiko vizuri kwa faida yangu mimi tena na mtazamaji.
Ndio. Sawa.
Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Ni watu gani hao? Tunalia kwa sababu kanisa hatuna uhai, pia hatuna uwezo wa kutaka kuhakikisha cha kimungu kinafanya nini, kinajaa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hapa anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Irene, jaribu kufuatilia kitu, sijui kama nitaeleweka kupitia hili andiko ninalosoma.
Sawa.
Ukiangalia sina chochola mimi somo nalo kali linanipa tabu.
Tunaendelea chochori.
Chochori. Kama anavyotuambia watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Unajua leo kuna mtu ana kitu chake anakitengenezea mazingira na neno anaweza akalitengenezea mazingira likae kwenye kile anachokitaka. Unalijua hilo hili?
Sasa makundi makundi haya, kwa sababu kuna makundi ambayo ni mazuri na kuna makundi ambayo pia sio mazuri. Kwa sababu ukiangalia hata yani duniani hapa hapa tulipo, sababu kila mtu ana mafundisho. Kuna huyu mfundisho anafundishwa kuishi ndani ya kumpendeza Mungu ama kuliishi neno. Kuna huyu mwingine anafundishwa kutoka kuliishi neno. Sasa sijajua hapa unataka kuzungumzia wapi?
Ndo ninachotaka kusema, tunatakiwa kulia kwa sababu sisi kama kanisa hatuna uhai, kama alivyotuambia nani Yohana kwamba tuna jina la kuwa hai lakini tumekufa. Kwa nini tumekufa? Vitu vya kimungu tena hatuko kwenye kuvitaka. Unajua makanisa haya, Sardi lilikuwa kanisa moja lilikuwa huko nikienda nitachochola sana. Tutapata nafasi ya kuyasemea yale makanisa, sijui Efeso, sijui Smirna, sijui Tiatira, yani yalikuwa na mambo yake. Kuna wengine walikuwa na nafuu kidogo, kuna wengine walikuwa ovyo ovyo fulani, kuna wengine yani kulikuwa na hali fulani ambazo ziko hivyo. Lakini hapa anatuambia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Wakristo leo tuna masikio ya utafiti sana. Yani analisikiliza neno sasa basi atoke nalo kwa hekima, anatoka nalo katika kuharibu. Ulishawahi kukutana na hicho kitu? Anatoka nalo katika kupotosha. Kuna mwingine, kuna andiko anaweza akakwambia maneno yake ukabaki unashangaa, huyu anayatoa wapi? Mbona hili neno linasema hivi? Kuna siku tulishangaa kitu, watu wanasema hey, si hata Biblia imesema.
Jisaidie na mimi nitakusaidia. Unajisaidia katika lipi? Unaloweza wewe Irene kujisaidia ni lipi?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo ni Mungu peke yake ndiye anayeweza.
Mungu pekee anaweza kusaidia.
Kwa Mungu atusaidie. Yapo mambo mengi yanayolikumba kanisa. Kipindi tusipoona sawa italeta shida kubwa. Yaani tusipoamka, tusipoangalia tutapata shida. Ulimwengu umepoteza heshima kwa kanisa la Kikristo kwa ujumla, kwa kuwa hatumletei Mungu utukufu kama ambavyo tunatakiwa kufanya. Leo utukufu umebaki na mimi. Nimehubiri pale, nitajirusha mitandao yote. Utukufu ni wa kwangu wala sio wa Mungu. Nimefanya jambo pale, nitatangaza kila eneo. Utukufu sio wa Mungu, unabaki. Sasa hivi vitu Mungu anachukizwa sana. Anachukizwa sana. Ni asilimia ndogo sana ya makanisa mazuri ya kiinjili yanayotambulika kwa uamsho wake na kutenga muda kwa ajili ya Bwana. Leo Irene, hakuna mtu anatenga muda kwa ajili ya Bwana. Ana ratiba full imejaa, lakini huoni hata ya Mungu.
Ila ratiba ya maombi
Na imejaa Jumatatu mpaka Jumamosi. Amejaza. Kwa hiyo leo Mungu atusaidie.
ila ratiba kuweka kusema na Mungu siku ngapi au masaa mangapi?
Haipo, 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 haipo.
Hamna.
Irene, tunatakiwa kulia namba 4 hiyo, kwa kuwa watu wa Mungu tumelala katika mambo ya kiroho. Tumelala katika mambo ya kiroho kama tulivyotoka kusema. Tuna ratiba nyingi, lakini ukiangalia hata ratiba ya Mungu haipo. Mungu atusaidie. Soma Warumi tena 13 au no, tafuta Mithali 10:5.
Warumi 10.
Tafuta Mithali 10:5. Tunatakiwa kulia sisi watu wa Mungu, tumelala katika mambo ya kiroho. Lazima tulia ili ni kitu kisikufurahishe. Warumi, no, sorry, Mithali 10:5.
Na Mungu linasema hivi, akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Mwenye kuaibisha.
Upo hapo eh? Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Akusanyaye afanye asinziaye wakati wa mavuno ni mwenye kuaibisha.
Mavuno.
Watu uko kwenye kuvuna, wewe uko kwenye kulala. Huwezi kuvuka. Ngoja nisome Rumi 13:11 hadi 12. Warumi 13:11 hadi 12, maandiko yanasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa uokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana asifiwe.
Hapo sasa.
Tunatakiwa kulia sisi watu wa Mungu, tumelala katika mambo ya kiroho. Tuyavue matendo ya giza, tumevamiwa.
Sawa. Basi
Tunatokaje?
tutoka kwa bidii kwa maombi.
Tafuta Mathayo 24:14 mwisho. Tunatakiwa kulia kwa sababu ya kuja kwa Kristo. Kristo anakaribia. Kwa tunatakiwa kulia.
Mathayo 24
14. Kristo anakaribia. Habari njema imefika kwa wote.
Na Mungu anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sasa habari njema imewafikia wote, Irene. Habari njema imehubiriwa kwa wote.
Si kama wote imetufikia, na kama imetufikia tunaibebaje? Yaani tuna si nisemeje? Tunaibebaje habari njema? Tunaifanyaje kazi? Tunaishije?
Na ninachoweza kukwambia, narudia tena, na hili neno huwa naliongea sana, Yesu hatarudi leo wala kesho. Kama kuchakaa tutachakaa, kama kupigika tutapigika. Anachotaka habari njema ifike kila eneo, kusudi akija hukumu kwa haki. Sasa leo tuna muda wa kuipeleka hiyo habari njema huko.
Basi habari njema ndo kama vile tuko ndani ya chumba cha siri. Ninaamini habari njema kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema na mtazamaji kupitia sisi. Kuna vitu vidogo vidogo Kama akianza kufuatilia vipindi vyetu kwanza tuanze kurusha, kuna kitu ambacho amejifunza na kuna mahali amepiga hatua, kuna mahali ushuhuda umemvusha, kuna mahali yani ameongezeka kiroho, kuna mahali umakini wa rohoni umekuwepo, sababu bidii pia lazima kuna mahali ameweka bidii, kwa sababu Mungu anasema tuwe na bidii.
Mm. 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 Mm.
Usipokuwa na bidii, hata kama kuna siku nikasema kama una jambo lako hujaweka imani, hujaweka bidii ndani yako, hata kama wachungaji waje 100, hakuna kitu hapo.
Sio rahisi kutoboa.
Kumbe ni moyo wako.
Hata waje wangapi?
Hata kama wachungaji wawe 100, wewe ni mwanadamu, kwa sababu ni Mungu ambaye anaishi ndani yao, au ni Roho ambaye anaishi ndani yao. Kwa sababu wewe hauko tayari, eh? Yaani hauko tayari, inakuwaje pale? Kumbe ni wewe mwenyewe ndani yako bidii lazima iwepo.
Mm.
Unaenda kuomba, unaenda kuombeleza, unapokea nini ndani yako mwenyewe?
Mm.
Unamaanisha unachokisema Au kiko hapa?
au kiko hapa? Mm.
Sio kama naeleweka.
Nakuelewa mtumishi.
Njoo tuombe, tunakuombea sawa, unakipokea?
Nakuelewa. Au watu wanapiga kelele tu hapo.
Au ni mtumishi Unaacha maombi yanamwagika tu, unasema yale maombi yanamwagika tu, wala haya wapi? Hayapo kwako. Mungu atusaidie.
Sana.
Tuende mbele za Bwana, tuombe kwa ajili ya si nini, tumeongea vitu vingi hapa. Hebu nisaidie.
Tulie kwa ajili ya mambo ambayo tunayaona hayajakaa sawa,
Kwamba ni Mungu atupe nguvu ya maombi, atupe macho ya rohoni, atupe masikio kusikia neno lake Lakini ufahamu.
Yeah. Yeah. Na machozi kwa ajili ya haya mambo ambayo hayajakaa sawa. Tulie, tusione watoto wetu wanatembea uchi ukasema watoto hawa bwana, hebu lia kwa ajili yao, kwa sababu wamemwacha Mungu, wameenda kwenye njia zao. Karibu mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tuko mbele zako e Bwana, tuko mahali hapa, maandiko yako yanasema tulie mbele zako. Yamkini kuna mahali hatujalia, hatujaenda mbele zako. Bwana Yesu, tunatubu, naomba rehema e Bwana, tusamehe, maana sisi ni wanadamu. Pale ambapo Mungu tumeenda kuomba ama tunapoomba, yamkini tunapiga tu kelele, yamkini maombi hayajafika kwako. Bwana Yesu, tunaomba toba juu ya hili e Bwana. Lakini Mungu wa rehema, pale ambapo unasubiri injili yako ienezwe, Yesu, watu walitende neno lako ama walihubiri neno lako ama wakuze wengine watafuta waje kwako we Kristo. Yamkini umetutuma tumekuwa wavivu ama tujasikia, hatujalitenda neno lako ama tujafanya kazi yako, tusamehe e Bwana. Naomba toba na rehema e Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante kwa sababu uko mahali hapa e Mungu. Naomba rehema kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mwanaume. Naomba rehema kwa ajili ya kijana wa kike, kwa ajili ya kijana mwanaume. Yesu, natubu kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tupo tayari tufinyange kwa upya, tufundishe kuomba e Bwana. Tupo tayari Mungu wa rehema, Yesu Kristo, tupe macho ya rohoni tuone, utupe masikio ya rohoni tukusikie wewe unavyotusemesha, utupe ufahamu tuelewe unachotufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho ya kulemewa katika jina la Yesu. Tunakataa mafundisho ya kipepo katika jina la Yesu. Tunafuta kila kusudi baya kokote adui alikokusudia. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo roho ya kulemewa wakati wa maombi. Tunakataa uharibifu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba tusaidie tupunguze maisha ya kuishi sana kidunia sana e Bwana. Tunaomba tuishi rohoni ndipo tuje katika hali ya mwili. Utusaidie e Bwana, peke yetu sisi hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, utufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Hatujajua kuomba bado Yesu, tufundishe e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lakini Yesu, usinyamaze kimya, tusemeshe, tutume, tutume e Mungu. Tunapoomba tuombee kitu gani? Tunapofundisha tufundishe kitu gani? Yesu, tuko tayari ututumia e Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na mtazamaji uko tayari umtumie katika eneo la kufundisha, katika eneo la kuimba, katika eneo lolote lile Mungu ambaye umemwitia yupo tayari, lakini roho ya kipepo imemkamata, roho ya kizuizi imemkamata. Nami nanyamazisha kimya hiyo roho ambayo imetumwa kukamata kinywa, imetumwa kukamata afya yake. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna huyo alikuwa amesimama vizuri kwenye huduma, ghafla gonjwa limeingia, ameshindwa kusimama katika kutumikia wewe Bwana. Ghafla uchumi umeyumba, anashindwa kusimama vizuri kukutumikia wewe Bwana. Hebu msaidie, peke yake hawezi kutoka hapa pasipo nguvu zako e Bwana. Bwana Yesu, nguvu yako ikawa nguvu yake tena kwa mara nyingine, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai tunaomba tukiamini. Yesu uko mahali hapa, umesikia maombi. Amen.
Amina. Barikiwa Irene, barikiwe sana.
Amina, barikiwa sana.
Barikiwe.
Karibu mwalimu mtazamaji.
Tunakushukuru kuwa nasi toka tumeanza mpaka tumemaliza. Asante kwa sababu hujatuacha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kumwalika mwenzako, usile peke yako, kitu kitamu wale na mwenzake, si ndio?
Kabisa.
Eh? Mungu akubariki, tunakupenda.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana mtumishi pia.